Ya KICC ambapo muda mfupi uliopita, takriban saa 1 tu iliyopita, ni ya kwamba hapa kulikuwa na ule mkutano wa viongozi waliochaguliwa chini ya Azimio la Umoja ambao walikuwa wamejitokeza kutoka viti mbalimbali, wale ambao wamechaguliwa kupitia kiti cha ugavana, useneta na vilevile wabunge kutoka katika kaunti mbalimbali humu nchini. Kiini cha mkutano huu ilikuwa tu ni wale viongozi kukutana na kujuana. Hiyo ni kulingana na wale vinara wao ambao wamezungumza muda mfupi uliopita, wakiongozwa naye mgombeaji mwenza wa Azimio la Umoja Martha Karua na vilevile Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa Wiper. Kukujuza tu baadhi ya yale ambayo Martha Karua amesema katika taarifa yake ni ya kwamba kama Azimio la Umoja kufikia sasa hivi, licha ya kusubiri yale matokeo rasmi kutangazwa na tume ya IEBC, wanasema tu ya kwamba wanahisi na wanaimani ya kwamba Azimio la Umoja itakuwa inaibuka na ushindi wakati ambapo matokeo hayo yatakuwa yanatangazwa. Na vilevile akasema ya kwamba anawashukuru wale viongozi ambao walikuwa wamejitokeza kwa wingi kukampeni chini ya Azimio la Umoja na hata wale ambao hawakuibuka washindi, akisema ya kwamba kwa sasa hivi kile ambacho kimesalia ni kibarua kigumu chini ya Azimio la Umoja kuhakikisha ya kwamba wote wanaunganishwa, wote ambao wamepigia Azimio la Umoja kura ikiwa wataibuka washindi. Akasema ya kwamba vilevile sasa hivi ni wakati muhimu kwa Wakenya kudumisha amani kadri ambavyo wanazidi kusubiri yale matokeo kutangazwa na tume ya IEBC. Na vilevile Kalonzo Musyoka kwa upande wake amezungumza tu kuhusiana na ule utulivu ambao umeshuhudiwa miongoni mwa Wakenya wakati huu ambapo matokeo yanazidi kutangazwa polepole na tume ya IEBC, na hivyo basi akawasihi tu Wakenya wazidi kuwa na ule umoja, manake si
Kuzungumzia kinachonifurahisha ni kwamba watu wa Gichugu ni kama kwa njia moja au nyingine, kutokana na kauli zake ama semi zake, semi za mwakilishi wa vijana pamoja na pasta pale, kwa njia moja au nyingine wanamdata Martha Karua katika uongozi wa sehemu hiyo. Na wamezungumzia kuhusu, nimechukua karibu mambo matano ambayo kiongozi wa vijana amezungumzia. Amezungumzia kuhusu biashara, kwamba yeyote ambaye atachukua hatamu aweze kuhakikisha kwamba biashara zao zinaendelezwa vizuri. Akazungumzia.